Kuelekea mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika ambapo Singida Big Stars ndiye mwakilishi pekee wa nchi ya Tanzania na yupo kule Cairo nchini Misri, ambapo anaalikwa katika mchezo wa mkondo wa pili dhidi ya Future FC, mechi itakayopigwa hii leo majira ya saa 12 kamili jioni pale Cairo katika dimba la Assalam. Huyu hapa ofisa habari na mawasiliano wa Singida Big Stars Hussein Masanza akieleza hali ya kikosi pamoja na ari na morali ya wachezaji kuelekea mchezo muhimu hapo baadaye dhidi ya Future ili kuhakikisha wanarejea nyumbani na ushindi na kuweza kufuzu hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mimi naitwa mtaalamu Aljad Aziz Ali Shentembo, niite Jado, na hii ni Mpenja TV. Tunazungumza michezo muda wote. Tunapewa udhamini mnono na Automedal Motors Tanzania Limited, waagizaji hodari wa magari aina zote kutoka nje ya mipaka Tanzania kuja hapa nyumbani kwa uharaka. Fanya oda hii leo uweze kuendesha hapo kesho. Dar Free Market, Dar es Salaam Tanzania ndipo ofisi zao zilipo, ama fika watembelee kule Instagram @MedalMotors. Karibu tumsikie ofisa habari na mawasiliano wa timu ya Singida Big Stars akitueleza kinaga ubaga nini kinachoendelea kule nchini Misri katika jiji la Cairo kuelekea mchezo hapo baadaye dhidi ya Future.
Ni siku njema, ni siku nzuri, siku ya tarehe 1 mwezi wa 10, heri ya mwezi mpya ndugu zangu wa Tanzania pamoja na mashabiki wote wa timu yetu ya Singida. Leo ni siku ya mechi, siku ambayo tunaenda kumalizia kazi ambayo tulianza kule Dar es Salaam. Nyota njema huonekana asubuhi na tumeiona nyota hiyo njema leo tangu pamekucha. Hali ya kambi ni shwari, wachezaji wameamka wakiwa na morali ile ile ambao wamekuwa nayo tangu wamefika kambini. Wana shauku kubwa ya kwenda kufanya kazi ya kuwafurahisha Watanzania. Kwa hiyo leo ni siku njema, inawezekana ikawa ni siku ya bahati kubwa sana kwetu kwa sababu tayari hali inaonyesha kabisa tunaenda kuwa na siku nzuri, tunaenda kuwa na mechi nzuri. Kwa hiyo tuwaombe Watanzania wote ambao wanaendelea kutuombea mema kuzidisha dua na kututakia heri. Tunaona jumbe zenu mbalimbali kupitia mitandao ya kijamii, tunaona meseji zenu ambazo mnatutumia, simu tunazipokea. Kwa hiyo tunashukuru sana, mnaonesha support kubwa na inatufikia kweli kweli. Sasa nataka niwapatie ratiba ya mechi leo, na kwa wale ambao hawafahamu, tunacheza leo saa 12 jioni. Uzuri ni kwamba masaa ya Tanzania na Misri hayapishani hata sekunde moja. Kwa hiyo mechi itakuwa saa 12 kamili jioni katika dimba la Assalam hapa Cairo. Na habari njema ni kwamba mechi hii itaonyeshwa mubashara kupitia televisheni na wale ambao wana kingamuzi, kingamuzi cha Azam TV wataweza kushuhudia mchezo huu moja kwa moja kutoka hapa Cairo, Misri. Kwa hiyo ni siku ya Watanzania, mimi naiita hivyo kwa sababu tayari wenzetu klabu ya Yanga wameshafuzu kwenda hatua ya makundi hapo jana, na kazi kubwa imebaki leo kwa Singida na Simba kwenda hatua ya makundi. Kwa hiyo Watanzania wote wanaungana leo kutuombea na kuiombea klabu ya Simba kwa ajili ya kuweza kufika hatua ya makundi kama ambavyo wenzetu wametangulia. Hatuna shaka, tunajua Watanzania wako nyuma yetu, wameweka tofauti zao pembeni na wanasapoti vya kwao. Hizi ni mechi zao, hizi si mechi za Singida na Simba peke yake, hizi ni mechi za Watanzania. Kwa hiyo mechi inaanza ya Simba, ni waombe Watanzania wote waisapoti Simba, wawaombee dua njema na wawafurahie. Wale ambao wanaweza kufika uwanjani wafike uwanjani saa 10 kushuhudia mechi hiyo na kuongeza nguvu kwa Simba. Lakini kwa wale ambao wako mbali, baada ya mechi ya Simba wasitoke kwenye runinga zao, wakae wafuatilia mechi yetu ya saa 12 dhidi ya Future FC. Tuna matumaini makubwa ya kushinda mechi hii kwa sababu tayari tulishashinda mechi ya kwanza kule nyumbani Tanzania na tumekuja kumalizia tu kazi iliyobaki. Tunafahamu haitakuwa mechi rahisi hata kidogo. Wapo watu wenye mashaka kwamba huenda tukapoteza mechi hii, lakini niwahakikishie kwa confidence ambayo tuko nayo, kwa mipango ambayo tumeiweka na mikakati yetu kama timu hapa Misri, hatukuja kushangaa, hatukuja kuzurura, tumekuja kuifanya kazi ya Watanzania ambayo wametutuma, nayo wanaitaka timu yetu iende hatua ya makundi. Timu zote tatu zinazoshiriki michuano ya kimataifa hivi sasa zinatakiwa ziende makundi. Hiyo ndo lugha pekee ambayo Watanzania wanaielewa, na sisi tutahakikisha tunaifanya kazi hiyo. Wachezaji tayari wanafahamu jukumu hilo na wana morali ya kutosha, wamehamasika. Viongozi wetu walikuja hapa, Rais wa TFF Karia Waziri wa michezo Dr. Ndumbaro pamoja na balozi wetu ambaye amekuwa msaada mkubwa tangu tunafika mpaka hivi sasa, wote kwa pamoja wametuhakikishia kwamba kila kitu kitaenda vizuri na tutashinda mechi hii. Kwa hiyo hatuna shaka, hatuna wasiwasi, hatuna pressure, tunajiamini sana. Hali ya kikosi, mimi nawaambia tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kiko vizuri, hakuna mchezaji mwenye dharura yoyote, wote wapo kwenye afya njema, wameshapata breakfast nzito. Mambo ni mazuri. Nyota njema huonekana asubuhi na leo ni siku njema sana kwetu. Nyota njema tumeanza kuiona mapema. Kwa hiyo kinachobaki ni kuomba Watanzania waendelee kuzidisha dua, waendelee kutuombea kheri, na inshallah tutashinda mechi hii na tutarudi nyumbani kama mashujaa. Mimi nitakuwepo hapa kuwafahamisha kinachoendelea, lakini kwa sasa ni hayo tu. Niwatakie wakati mwema wa Tanzania na niwatakie ushindi pia kwenye mechi zote mbili, Singida pamoja na Simba Sports Club. Asante.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.
Jamani, jamani, mimi naitwa Chama Cletus Chota aka Triple C au Mwamba wa Lusaka, na mshauri wote kuhusu mambo ya mpira, fuatilia Mpenja TV au subscribe YouTube Mpenja TV, safi sana.
Tunazungumza michezo.